Habari za mchana huu. Kwa sisi upande wetu wachezaji, nafikiri maandalizi yameenda vizuri kabisa. Tumejitahidi kufuata yale ambayo walimu wetu wametueleza, na kikubwa tunasubiri tu game yetu ya kesho tuweze kukikamilisha kile ambacho tumefundishwa.
Asante Mohamed, na ni wakati wetu sasa wanahabari kuuliza maswali kwake nahodha msaidizi wa Simba Sports Club Mohamed Hussein.
Naitwa Tadei. Zimbwe, mnapokuwa mnapoteza mechi pressure inakuwa ni kubwa sana kwa mashabiki wenu, hususan zaidi mnapopoteza mbele ya watani wenu Young Africa. Kesho mnakwenda kukutana nao tena Yanga. Ni nini ambacho mmekihakikisha kama wachezaji? Mmekaa kwenye viwanja vya mazoezi kambini, nini ambacho mmejadili kuhakikisha kabisa kesho mashabiki wenu wanakwenda kuwapa furaha ya kuwapa alama tatu?
Tunatambua ugumu wa mechi ya kesho kwa sababu ukweli usiopingika kwamba wenzetu wako vizuri, lakini na sisi pia tunajiandaa kwa sababu pia tuko vizuri. Kwa hiyo ni game ambayo itakuwa na ushindani mkubwa, lakini katika uzuri pia kuna makosa, tunafahamu makosa yao. Kwa hiyo yale ambayo tunafahamu kutoka kwao ndio ambayo tutaenda kuyatumia na kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri.
Asante kwa majibu kwenye swali hilo la kwanza, na ni wakati wa swali la pili sasa. Karibu sana kwa swali la pili. Bila shaka leo wanahabari, maswali yenu yote mmemkabidhi Tadei, labda sauti yake imeamka vizuri. Naona maswali mengi anauliza yeye na Dizo. Karibu kwa swali la pili. Swali la pili.
Dizo Click kutoka Sport Extra. Mechi ambazo huwa wanakutana mara nyingi na Yanga, kwenye upande wa safu ya ulinzi huwa inakuwa inamtazama sana Mayele kuliko wachezaji wengine. Je, kuelekea mchezo wa kesho jicho lenu litakuwa kwa nani?
Kikubwa tunaenda kucheza kama team na tunashambulia kama team na tuna defend kama team. Kwa hiyo kikubwa ni kuhakikisha kwamba tunapeleka yale ambayo tumefundishwa na walimu wetu kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Tuangalie mchezaji mmoja wala tuangalie nani ni mzuri kwa upande wao, ila tunaangalia timu nzima, kwa sababu timu nzima ikiwa vizuri ina maana wanaweza kutudhuru. Kwa hiyo tumefanya vizuri mazoezini, aina yao ya uchezaji wao na mbinu zao. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tunaenda kuwakabili watu ambao tunawafahamu, na kama nilivyosema awali kwamba tunaenda kwenye mechi ambayo itakuwa ni ngumu na ni mechi ya ushindani. Kama unavyofahamu sisi ni watu ni watani wa jadi, kwa hiyo tunaenda kwenye game ambayo itakuwa na ushindani mkubwa.
Asante Mohamed. Nakaribisha swali la tatu kwake nahodha msaidizi Mohamed Hussein. Swali la tatu, karibu sana. Karibu hapa, sogea jirani hapa. Mohamed, kama kuna mashabiki wa Simba Sports Club ambao mpaka muda huu hawajakata tiketi kwa sababu wana hofu kuelekea mchezo wa kesho, unatamani kuwaeleza jambo gani muda huu?
Kikubwa cha kuwaeleza, kama mtu hajakata tiketi akate tiketi mapema, kwa sababu kesho tunaenda kwenye game ambayo niseme tu tumejiandaa vizuri na tumejiandaa kupambana, tumejiandaa kushinda. Pointi tatu za kesho tunazihitaji kwa sababu ni pointi tatu ambazo ni muhimu kwetu. Kwa hiyo tunaenda kwenye game ambayo tunafahamu umuhimu wake. Kwa hiyo niwatoe hofu mashabiki na wapenzi wa Simba Sports Club. Kwa hiyo waje kwa wingi na wajitokeze kuhakikisha kwamba wanakuja kuangalia burudani na wanaondoka na pointi tatu.
Asante, waje kwa wingi, wajitokeze kwa wingi kwa sababu kuna uhakika wa burudani na pointi tatu.
Na pointi tatu.
Swali la mwisho kabla sijamruhusu Mohamed Hussein aweze kurejea kambini kumalizia maandalizi ya mwisho kuelekea mchezo wa kesho. Swali kutoka kwenu ama mnaniruhusu mimi nimpe ruhusa Mohamed Hussein? Bila shaka umeeleweka vema na tunawatakia maandalizi mema ya mwisho kuelekea mchezo wa kesho.
Shukrani.
Asante sana.
Asante.
Asanteni sana ndugu zangu wanahabari, asanteni mashabiki wa ligi kuu ya NBC ambao mnatufuatilia mkiwa nyumbani. Huo ulikuwa ni mkutano kuelekea mchezo namba 64 wa ligi kuu ya NBC.